Hii ni Sauti ya Mtunzi.
Nilipomaliza nikaenda jeshini, nilikuwa wakati wa Uljoro
Ndio. Kwa mujibu wa jamii, kwa mujibu wa sheria.
mwaka mmoja 75 Uljoro. Katoka Uljoro nikaingia Arusha, nakaa miezi sita sita, nikaenda Mlale Songea, nikamaliza pale nikapangiwa Kleruu
Oljoro Arusha hiyo? Iringa hiyo.
Iringa, nikasoma Kleruu mwaka mmoja cha physics na hesabu, nikawa ni mwalimu wa hesabu.
Chuo cha walimu pale.
Ajira yangu ya kwanza ilikuwa
Kwanza tuende taratibu. Ulivyokuwa jeshini, maisha ya jeshini yalikuwaje bwana?
mchaka mchaka kama unavyojua, amka saa 11 saa 10.
Siku ya kwanza, nipe uzoefu wa siku ya kwanza wakati unaingia pale.
Sasa kwa kwanza ilikuwa heka heka, kwa sababu naambiwa bwana, kama una degree una form 7 7 6, vyote unaweka hapa Haya unakwenda pa ta, ta, kutawani chapa kazi, kutawani chapa kazi, unachapa kweli unaitwa kuruta, kutawani chapa kazi, kutawani chapa kazi, unapiga mpaka kule ambapo unasimama hapo.
Hapo getini. Kuruta.
Ndio mnagaiwa mabweni, utakuwa bweni hili bweni hili na kula. Ndio kwa kweli kulikuwa na fatiki, sio utani kwa kweli.
Fatiki ya kutosha.
Mwenzangu mmoja ameshakuwa marehemu, siwezi kumtaja, aliniambia mimi naondoka. Kaambia bwana usiondoke. Kaondoka kweli, asubuhi Masai huyo. Sasa mimi nimeshindwa, siwezi.
Kachomoka.
Nikamwambia bwana, mimi bwana achana na mimi.
Lakini ulimaliza wewe. Ukaapishwa.
Nikaapishwa, nikapewa namba.
Ukapewa namba ya jeshi.
Yaani nime full kabisa, yaani nime na uzoefu mzuri sana wa jeshi kwa kweli, na watoto wa Minaki wanafahamu.
Wa jeshi.
Siku moja sio Minaki, wa Nyakato Secondary School, shule ya kwanza kufundisha, si nilisema hivyo. Sasa pale wakati wa Idi Amini walipiga, ilipigwa nani missile moja pale, ilipigwa, yani tulikuwa kila mtu na handaki. Mimi nilitoka pale uwanjani, yani ilibidi ta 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 ta, watu wakashangaa, si ni jeshi.
Kumbe jamaa yumo bwana.
Nikaingia kwenye handaki, si nikarol, nimeroll hasa, nimeroll hasa.
Ukarol.
Kina nani alikuwa mwanafunzi wangu huyu nani, ngoja. Alikuwa waziri wa viwanda, alikuwa mwanafunzi wangu wa form 1. Wote walikuwa wanashangaa, na ukimwambia Mauya wananijua nani, na wengi wakubwa wakubwa wanafahamu waliosoma nani Nyakato Secondary School Katule. Nimsahau jina kidogo, lakini waliniona nilifanya sasa, imenisaidia kwa kweli, niliroll na handaki naingia mpaka unaogopa. Ndio kwa kweli imenisaidia sana, yani kwa kweli.
Kwa hiyo jeshini kulikuwa ni sehemu barabara kabisa. Watu gani unakumbuka walikuwa nao jeshini?
Jeshini nilikuwa nakumbuka jamaa zangu jeshini.
Jamaa zako, rafiki zako.
Kulikuwa Bwana Mambola tulikuwa naye jeshini, na huyu alikuwa mkuu wa wilaya ya nani wakati fulani alikuwa waziri. Mungu umri nimeshasahau. Tulikuwa naye jeshini.
Hamna shida.
Tulikuwa tunamuita nani yule mama aliwahi kuwa wilaya ya Kinondoni, mkuu wa wilaya ya Kinondoni wakati fulani alikuwa waziri, naibu waziri Kweka. Kweka alikuwa anaitwa Kweka.
Mlikuwa nao jeshini.
Tulikuwa jeshi nani, tulikuwa na kombania moja, platuni moja, kuna platuni na section, na tulikuwa na section moja. Hata huyu nani tulikuwa naye mwaka huo, Membe nakumbuka.
Bernard.
Lakini hatukuwa kombani moja, alikuwa kombani, alikuwa kombani yeye, kama ananisikia atajua kwamba alikuwa kombani yeye au mimi nilikuwa C.
Anaitwa BM huyo bwana.
Ndio watu ambao nilikuwa nao jeshini wale.
Wakati huo mkiwa vijana sana.
Ilikuwa vijana sana, vijana hasa kwa maana ya kijana sana. No, napendeza.
Baadaye mkalenga shabaha.
Sio siku hizi sasa unakuwa uso ukawa mzee, unakuwa kama sokwe mzee, yani hata ufanani. Unakuwa katuni.
Mkalenga shabaha.
Tumelenga shabaha. Bulu napiga, nimepiga bulu. Tulenga shabaha.
Ulipata ngapi?
Sikumbuki, lakini nilipiga bulu kwa kweli.
Sawa. Kwa hiyo baada ya maisha ya jeshini kuisha ndio ukapata nafasi ya kwenda chuo kikuu, ukaenda Kleruu, Iringa pale.
Sikumbuki. Ndio nikaingia kwenda Kleruu, nikasoma pale. Baada ya kusoma ndio appoint nani ajira ya kwanza Nyakato Secondary School.
Nyakato Mwanza hiyo sasa.
Bukoba.
Bukoba, Nyakato Bukoba, Kagera eh?
Nyakato Secondary School, Kagera, Nyakato Secondary School. Baadaye nikahamishiwa Minaki.
Ndio.
Kutoka Minaki ndio nikaenda chuo kikuu.
Ndio.
Nikasoma hapa hapa nikasoma Bachelor BEd, Bachelor of Education with Mathematics. Kwa hiyo mimi teacher education na mathematics. So ualimu na hesabu. Kwa hiyo kama unavyoona hesabu nime train vizuri kwa mimi.
Miaka mingapi wakati ule chuo kikuu cha Dar es Salaam?
Miaka mitatu, lakini mwaka ule hata maprofesa wakatufanya miaka 4. Ikabidi tusome miaka 4. Walisema mwaka 4 itakuwa education ilikuwa 80 hapa mpaka 83. Tukawa miaka mitatu na nusu hivi. Nikaenda taasisi ya elimu watu wazima.
Kwanza kabla ya kwenda taasisi ya elimu watu wazima, chuo kikuu maisha yalikuwaje?
Maisha ya wanafunzi kama kawaida, nilikuwa nakaa hall 2. Hall nilikuwa floor ya 11, baadaye nikaja ya